Basi ni baraka ya kipekee kwa Jumapili yetu hii ambayo tumebarikiwa sana kuwa na mtumishi Bishop Douglas Mchiri pamoja na Men's Praise and Worship Team. Mungu anaendelea kusimama na huduma yake. Basi naomba nimkaribishe Baba Bishop kwa ajili ya kutufungulia kwa sala, alafu baada ya hapo tutaingia kwenye kusoma Zaburi and then tutakuwa tena na kipindi cha Praise and Worship kwa ajili ya kumkaribisha Baba Mchiri kwa ajili ya kutulisha neno la Mungu. Karibu Baba Askofu.
Nalifurahi waliponiambia tuenende katika nyumba ya Bwana. Mungu, twasogea kiti chako cha enzi na rehema mchana wa leo. Tunakutambua e Bwana, hatuna Bwana mwingine ila wewe. Siku sita tumetenda kazi, na leo siku hii ya saba ambao ni Sabato takatifu, Mungu tumesogea kiti chako cha enzi. Tumekuja katika nyumba yako tukusujudu, tukuinue, tukushukuru. Mungu ni asante, ni asante. Kama si wewe hatungelikuwepo. Bwana ni asante. Hata tunapokumbuka fadhili zako mwaka mzima, mwaka ulio na mengi, panda na shuka za majuto, Mungu umekuwa pamoja nasi. Basi ibada hii tunaendelea kuikabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, njoo nena nasi, tusaidie kukuabudu, tuonyeshe namna ya kukuabudu katika kweli na roho. Ni asante Bwana. Bariki nyimbo za sifa, bariki sala zetu, bariki na neno lako, bariki matoleo Bwana, bariki aliye nyumbani, aliye kazini, aliye katika mtandao na kwingineko. Mungu tubariki sote kanisa lako, kwa sababu wewe ni Mungu. Inuliwa Bwana wa majeshi. Asante Bwana, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini, amina.
Bwana asifiwe. Tasoma Zaburi ya Jumapili ya leo. Inatoka toka 89 mstari wa kwanza mpaka wa 4, na nitaruka nitaenda mstari wa 19 mpaka wa 26. Nitasoma katika jina la Bwana. Fadhili za Bwana nitaziimba milele, kwa kinywa changu nitajivulisha vizazi vyote uaminifu wako. Maana nimesema, fadhili zitajengwa milele. Katika mbingu utauthibitisha uaminifu wako. Nimefanya agano na mteule wangu, nimemwambia Daudi mtumishi wangu, wazao wako nitawafanya imara milele. Nitakijenga kiti chako cha enzi hata milele. Mstari wa 19 mpaka 26. Ndipo ulipowaambia watakatifu wako kwa njozi, ukasema, nimempa aliye hodari msaada, nimemtukuza aliyechaguliwa miongoni mwa watu. Nimemwona Daudi mtumishi wangu, nimempaka mafuta yangu matakatifu, ambaye mkono wangu utakuwa thabiti kwake, na mkono wangu utamtia nguvu. Adui hatamwonea, wala mwana wa uovu hatamtesa. Bali nitawaponda watesi wake mbele yake, nitawapiga wanaomchukia. Uaminifu wangu na fadhili zangu atakuwa nazo, na njia Na kwa jina langu pembe yake itatukuka. Nitaweka mkono wake juu ya bahari na mkono wake wa kuume juu ya mito. Yeye ataniita, wewe Baba yangu, Mungu wangu na mwamba wangu na wokovu wangu. Amen. Basi tunapoingia katika kipindi cha kulisikiza neno, ningependa kuwakaribisha Praise and Worship kwa nyimbo kabla hatujamkaribisha Baba Askofu Mchele. Karibu Praise and Worship. Men's Praise and Worship.
Hallelujah.
Tambira Jehova, tambira Jehova, tambira Jehova, tambira Jehova, tambira Jehova, tambira Jehova. Tambira Jehova, tambira Jehova, tambira Jehova. Yesu nakupenda, Yesu nakupenda, Yesu nakupenda,
Haleluya. Amen. Basi tunakwenda kumkaribisha mtumishi kwa ajili ya neno. Naomba ujiandae, chukua Biblia yako na praise itatukaribisha kwa ajili ya neno. Karibu.
Tembea nasi, tenda miujiza Bwana, fariji Mfalme, inua Bwana wa majeshi, tupe tumaini, tuhudumie asubuhi ya leo, mchana wa leo, majioni ya leo Bwana. Shuka Bwana, shuka Bwana, twakuhitaji Bwana, twakuhitaji Roho Mtakatifu. Asante Bwana, ulisema hutatuacha kama mayatima. Roho Mtakatifu, njoo tenda jambo jipya, tenda Bwana, tutembelee Mfalme. Asante Bwana, asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda niwakaribishe tena ujiunge nami naposikia neno la Mungu. Neno la Mungu ni uhai. Neno la Mungu ni uzima, lina nguvu. Na asubuhi ya leo napotizama mahali tumefika, kuna pambio huimba mahali tumefika, tumeuona mkono wa Bwana, ndiposa tunasema wewe ni Ebeneza. Mwaka ulipoanza watu walisema kwamba huyu ni mwaka wa 2020, tutaona makuu, mwaka wa kuinuliwa na mengine mengi. Na Jumapili hii ikiwa ni ya mwisho kabla ya sikukuu ya Krismasi, napenda tutizame na tuone ukuu wa Mungu. Tuone jinsi vile Mungu ametupenda. Na tujikumbushe kwamba Mungu ni Mungu. Wacheni Mungu aitwe Mungu. Licha ya COVID, Mungu ni Mungu. Ni wengi wametuacha, lakini Mungu ni Mungu. Ni mengi yametendeka, lakini Mungu ni Mungu. Dhoruba na mawimbi zote zinakiri, milima, mabonde, mbingu na nchi zinakiri ukuu wa Mungu. Basi naomba kwa unyenyekevu tufungue Biblia zetu katika Zaburi 22. Ni zaburi ambayo wengi wanaifahamu na kuielewa, wengi wameliimba, lakini zaburi hii inatukumbusha kwamba Mungu ni nani. Nami naomba tunapojiandaa kuingia kwa mwaka mpya wa 21, tukumbuke kwamba mwaka huu ni kipawa. Ni kipawa Mungu ametukarimia bure kwa neema na fadhili zake. Na kuna mambo saba ambayo nitayadokeza mchana wa leo kuonyesha ukuu wa Mungu, na pia nikukumbushe na nijikumbushe pia, lipo tumaini. Lipo tumaini. Biblia inasema kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Wafahamu kwamba kondoo ni mnyama asiye na akili nyingi. Hata wengine wanasema kwamba kondoo ni mnyama mjinga mjinga. Kondoo mmoja akianguka shimoni, mwingine hufuata, wanaingia na kuangukia lile tundu, kwa sababu kondoo hana fikra za kufikiri je, wameenda wapi? Na Biblia inatuambia kwamba tuwe kondoo, tuwe kama kondoo. Basi Daudi, kwa sababu alikuwa mchungaji, anajua uchungaji nini. Anasema Bwana ni mchungaji wangu, na kwa sababu Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Mpendwa, naomba nikukumbushe, kama sio mkono wa